Naam, mpenzi mtazamaji, ibada imefika mwisho kabisa, lakini hapa tunaye na mgeni rasmi kabisa wa siku hii ya leo ambaye ndio mwenyeji wa Dayosisi ya Dar es Salaam, Baba Askofu Jackson Sosthenes Jackson. Baba Askofu, pole kwa huduma, lakini pia hongera kwa huduma ya Bwana.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndiyo. Hakika pamoja na matukio mengi, pamoja na huduma na ratiba nyingi za kihuduma, leo hii umefanyika baraka kwa vijana kwa kufika mahali hapa. Kwako, kwa mwitikio huu wa vijana leo unaozungumziaje?
Kwa kweli, kwanza kabisa namshukuru Mungu ambaye ameweza kuweka utayari, lakini na mwitikio wa kipekee sana kwamba vijana wengi wameweza kujitokeza na kuweza kushiriki katika ibada hii maalumu ya kufungua mwaka wa 2019 kama vijana katika Dayosisi ya Dar es Salaam.
Ndiyo, na kipi cha kueleza vijana kwa mwisho kabisa, maana najua na mambo mengi na majukumu mengi. Una kipi cha kueleza vijana pamoja na viongozi wao wa Dayosisi ya Dar es Salaam?
Yako mengi, lakini kifupi tu ningeweza kusema kwanza kabisa mchango mkubwa ambao umetolewa na mada ambayo ameitoa mtumishi wa Mungu Dr. Chris Mauki kuhusu swala zima la jinsi ya kuweza kuanza mwanzo mpya au kuweza kuanza vizuri. Amezungumza mambo 7 ya msingi ambayo kama kila kijana ataweza kuyachukua na kuwatendea kazi, ninaamini kabisa yatakuwa ya manufaa na kuweza kumtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia mambo hayo pia yanaweza kuwa msaada kuweza kulisaidia kanisa kwa ujumla, lakini pia na jamii na Tanzania kwa ujumla, na hasa katika msisitizo aliouweka kwamba vijana tunapaswa kufanya kazi, kujituma kama ambavyo pia rais wetu amekuwa akisisitiza, lakini pia hata maandiko ambayo amekuwa akituongoza kwamba jamii yetu iweze kuwa mafanikio, kuna mambo ya msingi ikiwemo pia kujituma katika kufanya kazi.
Nakushukuru sana Baba Askofu, umekuwa ukizungumza na vijana mara nyingi, hata wewe uko ukiongoza semina na mikutano mbalimbali, makongamano mbalimbali ya vijana. Hii la leo umeliona kwa jicho gani ama kwa namna gani?
Nimeliona la tofauti zaidi kwa sababu kwanza kabisa limejumuisha dayosisi nzima. Archdeaconries karibu zote zimekuwa na uwakilishi, baadhi ya wahudumu pia wameweza kuwepo, mwitikio ambao umekuwepo, lakini pia ari ya vijana inaonekana kwamba wazi wamekusudia kuweza kumtumikia Mungu, lakini pia kuweza kusoma katika zamu zao juu ya kutegemeza kanisa la Mungu na taifa ambalo Mungu ameweza kuwaweka.
Nikushukuru sana Baba Askofu na nikutakie kila la heri katika utendaji wako kazi.
Asante sana, Mungu akubariki.
Mungu akubariki nawe pia baba. Asante sana. Basi nilikuwa nikizungumza na askofu wa Dayosisi ya Dar es Salaam, Jackson Sosthenes Jackson, ambaye yeye kwa namna moja au nyingine anasema amebarikiwa sana na siku hii ya leo kwa mwitikio wa vijana, lakini zaidi kwa yale ambayo vijana wamekaa na kufundishwa na kuelekezwa. Nikushukuru sana. Mpaka hapa sina la kusema, nikushukuru sana. Tukutane sana wakati mwingine. Ulikuwa nami Kevin Mkambala, ama MC Kevin Mkambala, ambaye nilikuwa nikikuripotia matukio yote yalikuwa yakiendelea hapa ndani. Nikushukuru sana na bye bye.